Shwari vipi Somba ndugu yangu?
Kama kawaida. Bwana Nabi ana umri gani?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nabi ana miaka 2 ametimiza tarehe 14 ya juzi. Siku ambayo tunasherehekea siku za wapenda nao na yeye akasherehekea siku ya kuzaliwa.
Ulilenga?
Ah, mimi si mtu mzima shekhe wangu bwana. Yaani nimeenda siku yenyewe ile yani. Mimi kuna sherehekea kumpenda mamake na huku mtoto anasherehekea kuzaliwa kwake.
Kazaliwa siku ya Valentine Day.
Yeah.
Eh bwana. Bwana niambie, kikosi chako kinaenda kucheza na KMC, mchezo ambao mnaenda kukutana nao tena, mabadiliko ambayo unayoona, matarajio yako.
Yeah. Mimi leo naenda kucheza na KMC na mechi ya leo itakuwa mzuri na itakuwa mechi ambayo mechi ngumu. Kutoka na KMC mechi iliyotoka tumefunga goli 5, umeelewa? Kwa mechi ya leo KMC haiwezi kukubali tena kupigwa kufungwa goli 5. Ila KMC ni timu nzuri. Ila naamini mimi ni mzuri kuliko hata KMC.
Kwa nini?
Kikosi ambacho nilichokuwa nacho kinanitia majivuno.
Msemaji wao, afisa habari wao Halidi Chukuchuku anasema wao wametangulia mapema na wanaamini hapa ndio nyumbani kwao kina Kibwana, lakini yeye kashawahi kutangulia katika mizimu ambayo kina Kibwana wanaiomba Morogoro kwamba ni wana uhakika wa alama tatu dhidi yenu, wana kikosi kizuri. Halidi Chukuchuku huyo katamba.
Sawa, yuko sahihi kusema hivyo, umeelewa? Lakini yote kwa yote aliyojipanga zaidi ndio ambaye mtu atapata matokeo. Mimi naamini yeye katangulia na kweli huku nini kila kitu kwa mizimu imekwenda, ila mimi naamini kwamba anachukua pointi 3. Goli 3 zipo, iwe 3-1, 3-2, ila goli 3 zipo namfunga KMC kwa siku ya leo.
Kipi kinachokupa wewe kujiamini?
Kikosi changu nilichokuwa nacho.
Wao wana kikosi pia, wanahitaji alama tatu.
Yeah, ila mimi na kikosi bora kuliko hata wao. Na kina Aziz Ki wametoka Afcon pale. Kina Mwamnyeto wametoka Afcon pale. Kwa hiyo najivunia kwa watu kama wale.
Kuna mtu anaitwa Waziri Junior Shentembo kacheza kwenu, wanawajua, kamtia mnyama kamba mbili huyo.
Yeah, sawa. Pamoja nayo. Ila nimekuambia mshehe wangu Somba, mimi maneno yangu aga siyatupigi chini. KMC lazima tuachie pointi 3. Tumetoka Dar. Umeona umati ambao kutoka Dar kuja Moro. Tumekuja kwa jambo letu hili kuchukua pointi 3 kulinazo Dar tukae kileleni pale kama kada. Kuna watu wana mwaka wa pili huu hawajawahi kukaa kileleni hata mwezi mmoja.
Eh?
Mwaka wa pili kuna watu hawajawahi kukaa kileleni hata mwezi mmoja.
Kina nani hao?
Ah, shekhe wangu utaja majina hujui. Hawaja mwaka wa pili huu au unaenda watatu hawajawahi kukaa kileleni hata mwezi mmoja kule kileleni tu kwenye baridi hawajawahi kukaa.
Mbona unaongea kwa mafumbo?
Wao kila siku basikeli zao za miti tu wanasukuma wako pale pale. Kwanza na tuwazidi kuwathibitishia mwaka huu nao. Sisi tunaendelea kuwa mabingwa wa nchi hii. Wao kila siku nakwambia sisi tunaendelea kuwa mabingwa.
Wa Yanga hii?
Wao kila siku watakuwa hivyo na basikeli zao za miti tunasukuma wako pale pale. Tunataka tuwathibitishie kuanzia leo.
Wa Yanga ya Guede.
Yanga hiyo ambayo unaiona huyo Guede. Alafu Guede sikiza ngombe kitu kimoja Somba. Umegusa sehemu nzuri.
Mbona umecheka?
Umegusa kwanza sehemu nzuri alafu umegusa sehemu patamu.
Striker la mpira lile unajua?
Yeye anda nikupe siri moja. Mzunguruko wa raundi ya pili ndo unaanza. Si ndio maana yake?
Ndio.
Guede mpaka anamaliza mzunguko wa raundi ya pili anakuwa mfungaji bora wa mzunguko wa raundi ya pili. Hakuna mtoto anafikia kwa magoli.
Si mfungaji bora wa ligi. Yeye mfungaji bora raundi ya pili.
Na usipoangalia mpaka ligi anaweza akachukua ule Guede. Nakwambia Guede kwanza leo anaanza kushinda. Maneno yangu mimi nikikwambia satupe chini. Kuanzia leo Guede anaanza kushinda. Alafu unaweza kufanya masiala, anaweza kawa mfungaji bora katika ligi hii.
Wanaume wataondoka na wewe.
Yule Guede mtu ndugu yangu.
Asipofunga wanaume wataondoka na wewe.
Nakwambia Guede leo lazima ashinde. Anaanzia leo Guede kushinda. Somba nambangu unayo utaniambia nyumba umeniambia kweli baba Nabi.
Chungulia. Nipe tano.
Mimi sinajua, mimi sikia ngombe kitu kimoja Somba, kitu ambacho sikujua wewe.
Hizo.
Mimi Somba mpira bongo naujua. Na mpira bongo naufuatilia, Somba na mimi. Mimi nishachungulia na nishajua nini ambacho kinamsumbua yule pale asishinde.
Ah, mbona mnaamini nje ya uwanja kuliko ndani?
No, so nje ya uwanja. Nimekwambia mimi mpira naujua na naufuatilia na mpira bongo mimi unisumbui Somba. Nishajua ni nini ambacho kinachomsumbua pale Guede asifanye mambo yake. Guede tofauti usifanisha Guede na wale manjiti kule upande wa pili. Sisi tuna mtu. Uangalie mtu anavyochukua mpira na yule mtu achana naye Somba, hebu tuache.
Watu wanatania likafanya kazi Konde Gang.
Nakwambiaje leo ndo mwisho wa maneno yao ndo leo.
Nani ana njiti?
Ah, Somba. Afu mbona kwa kufikiria kwa ligandishi? Uone kule kuna mtu ana dread zile mpaka humu ukimwona. Hata mimi enzi zangu kama mguu hivi yule.
Si kijana.
Ah, naenda kule mimi nabaki. Mimi nabaki.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha usalama wa pesa za wateja wetu. Niko na mkurugenzi hapa amenitembeza. Sasa wewe unayeagiza unaenda kuhangaika kuagiza na mtu usiyemjua na sehemu usipopajua na usiye na uhakika naye, tutafute sisi, tutakuhakikishia usalama wa pesa zao na sehemu gani sahihi ya kuweza kufanya nao miamala.